Kwa hiyo wanaandaliwa. Maana yake ni nini? Kuja kutengeneza sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama ni nini? Ni kuwa na chombo cha kidini ambacho kitaketi pamoja. Kinapoketi pamoja, inafika mahali wanaanza kusema sasa, hapa tulikofikia tunatakiwa kuwa wanasema unity in diversity, tuwe na umoja katika tofauti tulizo nazo, kwamba wewe endelea kuabudu sanamu yako, wewe endelea kumwabudu Mungu wako huku, lakini tufanye tu siku ya ibada kuwa hii moja. Kwa hiyo tukishakubaliana, wanasema sasa tupige kura. Umoja huo ndio hiyo sanamu. Kwa hiyo unaposoma Biblia nakwambia sanamu ya mnyama, sanamu ya mnyama usifikiri kwamba watakuja kutengeneza lidude fulani wakalisimamisha. Hapana. Wanatengeneza umoja wa kidini ambao baada ya kukubaliana, na mnaona vikao vinaendelea duniani, vinaendelea, vinaendelea, vinaendelea. Baada ya kukubaliana kabisa, huu umoja wa kidini sasa wanasema sasa tupige kura, tuchague siku moja ya ibada, kwa sababu sio kesi. Kwa hiyo ile kura ikishapigwa ikakubalika ile kura, wakichagua Jumapili, basi wote wanaangukia wapi? Sasa hapo ndipo sasa wale wanaopinga pinga wanaanza kutafutwa. Na hapo ndipo wanakosema sasa sanamu inanena, kwa sababu sasa hivi sanamu imetengenezwa, haijatiwa pumzi. Pumzi itakuja namna gani? Pale ambapo watasema sasa tuna voti, tuchague siku moja ya ibada. Alafu wakishakubali wakachagua siku moja ya ibada, tayari ile sanamu inapewa nguvu. Inapopewa nguvu sasa, ndipo sasa taifa la Marekani litakapoinuka kufanyia kazi maazimio yaliyopitishwa kwenye hicho kikao. Hapo ndipo sasa anapokuja huyu mnyama wa pili kuhakikisha wale wote ambao wanapingana na sheria mpya iliyopita wanapigwa ili wauawe. Hapo kesho tutaenda kuanzia hapo ili tuweze kukaa vizuri tunapoenda kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Nimesema namba moja, tunaanza na ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Ufunuo sura ya 6, nilisema ni sura ya 14, sura ya 14 kuanzia 6 mpaka 12. Na ujumbe huu ni kuonya ulimwengu.